We voyela simanya we. Kwa hiyo shetani anajitukuza tayari pale. Goma voyo kare. Nafa uwe totseke. Anakupatia uoga. Pia hawa watu huwa wanapatikana kwa matukio. Kuna harusi kuko mendo ndamuona siko beta tabidi yani kodishe vihi. Maana wakudza tawa mwaka ambao weza mwaka juzi na hana sababu maalum. Kuna watu ambao labda wana sababu nzuri zinaeleweka. Lakini kuna ile pano nore kuza sizisikira tu, sizisikira. Basi sisi tu hujisikia ama unajisikia uvuguvugu. Uvuguvugu. Bahauzike wazi. Angalau sasa baada ya mafundisho utakuwa unaweza kuambia mtu tu ni kweli mimi sijajisikia, lakini nafikiri ni vile niko vuguvugu. Sijamjua Kristo, hayuko ndani yangu vizuri. Yaani usiupe shida za ukala oh sima usizunguke sana. Nenda tu moja kwa moja senani sizire mara wale nikala vuguvugu, lakini saizi Mungu amenikomboa. Yaani vikale wazi. Kwa sababu hawa kundi la tatu pia nao huwa wana shida hizo. Hawamwamini Mungu vizuri. Anaenda kanisani kwa sababu ya matukio fulani. Na matukio yakiisha ni basi. Naweza kuangamika keta mtafute kere. Haya bena atafutwe yeye atsemerero atafutwe yuko bei unakwenda senangu asena bei yuko na hana tatizo lolote. Yuko tu pale. Uko vuguvugu. Haya, watu hawa pia huwa hawana utulivu kanisani. Hii timu hii katika ile lugha kule nje tunasema ni timu tangatanga. Achisikira tu kuna pasta kuko cha simba wakuza. Iye beachi kulola vivi tu. Mapepo galombola genye. He. Achi kulola na matso tu. Jumapili za unamkosa. Unamkosa. Maana yuzenda kuko na akalolwe naye. Timu tangatanga hii.
Yes.
Haya, chidogo chidogo chani zenda kuko achona kavimfana kwa bekuna kutu ngoja kuna kunjine. Kusha kwenye. Namba ndenda kwa siko baya ndenda nikakulole kuko nako. Yani siko ndenda kakulole la ni mokofu. Bibi ni mokofu ndenda kakulole kuko nako. Haya, Jumapili njine yuzenda chuya ha na miezi miri. Maana yuzenda kura kosi una habari za chila hatu zenda kura. Hana ufahamu ya kwamba kila mwanadamu huwa kuna madhabahu ambayo inanena nyuma yake. Kwa hiyo wewe umekuja kwa hii madhabahu hii, umetoka umeenda nyingine, kumanya yeye kuko naye madhabahu yake hujui iko vipi. Kwa hivyo ndani ya mwezi miwili unaenda kubeba mashaka mengi zaidi. Bochi za utele uchiza botele mwana kwenda kuro chenda hala pepora masengenyo chuya kuro chenda hala pepora, yani utsanganyisa so chidzafika haha bona za yuganzi yo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa namna hii hawamwamini Mungu. Wanasema afadhali wapendwa ukae mahali unapopajua vizuri. Mimi pale ninapokaa siku hizi, hata nikienda kujitambulisha mahali, nasema mimi kwetu ni mahali fulani, kanisa langu ni Migombe, mimi reverend wangu ni Elisha. Kwa hivyo nimekuja, niko huku kwa sababu ya kazi tu tu, lakini madhabahu ambayo itanena ni ya huko ninakotoka. Kwa hiyo tuko tu kwa sababu ya hizi kazi, lakini mimi yani huwa napenda jiunganishe na ile madhabahu unaijua vizuri. Maana tu wengine tumeona vituko vituko huko, tumeona vituko vituko vikatuchokesha. Kwa hivyo nichaamua hapana, mwaka huu hapana. Kwa hivyo namwambia pale mahali ninaabudu Pastor Kelvin, namwambia ukiniona leo kama sijakuja niko nyumbani. Yani nilimwambia tu acha tuongee vizuri tuelewane. Naenda nikija hapa tuko pamoja, lakini naenda nyumbani. Yani nataka roho yangu iwe inaunganika na mahali ninatoka. Kwa sababu ninajua kile ambacho ninapokea. Siko, lakini kuna kitu ninapokea kutoka huku. Kwa hiyo hao wanaotangatanga zile madhabahu huwa zinawavutavuta. Zinawavutavuta. Ndio mara ho uzuia na makongo haya, mara uzuio vira haya. Unaupa shida hadi watu wafunge na kuvoya. Kumbe shida yako wewe hata ni wewe Kristo wako vuguvugu na imekusababisha umetangatanga.
Yes.
Hawa tabia za hawa Wakristo hawa Wa kundi la tatu ambao wako vuguvugu. Kwa hiyo katika haya makundi matatu nafikiri kila mmoja wetu amejiona yuko katika kundi gani. Maana hata huku kusimama mbele kuhubiri ama kufanya huduma za Mungu, haiwezi niepusha mimi kuwa vuguvugu. Naweza kuwa vuguvugu vizuri sana. Hamwenga na kufundisha kwangu, hamwenga na kuhubiri kwangu, tena nikawa vuguvugu vizuri sana. Maana za hubiri nikitoka hapa, nikitoka tu ninarudia yale mambo yangu sasa. Lakini kwa sababu ukisimama mbele ama Mungu anapokutumia anakupa neema ya kipekee, anakupa neema, basi hata huwezi kuonekana. Huwezi kuonekana. Lakini unapokuwa kando peke yako, basi huenda ikawa katika haya makundi matatu uko katika kundi moja hapa. Haya, sasa nataka tuangalie hasara za kuwa Mkristo vuguvugu. Vina hasara. Zamba Mulungu kanda kwa hika kurichi.